Sasa kulikuwa na hii ritual. Mkikuja Simba sasa, mkikuja mnaingia, hakuna kuongelesha mtu kwa dressing room unapata wale mashehe sasa upande ya Simba tofauti sasa, kitambaa nyekundu, kitambaa nyeusi imetandikwa mahali.
Simba sasa.
Oh, kipa anaitwa anafanyiwa yake kama goalkeeper, wachezaji wengine. Sasa nyinyi juu sasa amuelewi kunaendaje. Nakumbuka hata tulikuwa na Jerry. Jerry tulikuwa wacheka sana. Mimi, Fode, Jerry tulikuwa Simba. Hii ni vitu gani inafanyika? Na hii ni sasa preparation to mwende game.
Game.
Mko kwa dressing, si ati mko kwa accommodation, kwa dressing.
Kwa dressing room, Hoteli, msha.
So after hapo unapatiwa ka kitu kamefungwa. Hii kitu inafaa uingize kwa socks.
Welcome back to Situma TV. Tuko na Mike hapa. Na kabla tuende break, alisema unajua aliongea story za punda mbili akasikia kiu kidogo. Kaenda pale FC akaona imezidi ikabidi tukutafute maji. But tumerudi kama kawa tulisema football stories, documentaries, interviews utazipata hapa hapa behind the scene. Mike, live in Tanzania.
Yes. Tanzania Bongo Flava.
Kwa life kwa mnyama. Wao mpiga, nilikwambia umpiga.
Mwanzo nilianza na wanaitwaje? Jangwani.
Yanga.
Yes. Na issue yenye ilinipelekaga TZ, hebu nikumbuke. Yeah. Nilikuwa nimetokea Malaysia. Eh? Na hiyo wakati tulikuwa during hiyo wakati yenye tulikuwa na success team tuko Malaysia, tulikuwa na Mwalala. Tucheza naye hiyo team ilicheza, tulicheza Wakenya wangapi ndio tuipandishe ligi na ligi ikafaulu mpaka ikamaliza hapo.
Malaysia, that is.
Kuna team tulichezea huko inajiita PDRM Police, hata sasa hii nadhani iko. John Baraza alicheza, mimi, Fode, Mwalala, kuna pia Media alicheza hapo, sijui jina inanipotelea wapi. But after kucheza na Mwalala huko hakumaliza season. Yeye alicheza one season na akateremka akarudi tena TZ. So hiyo interest ya kutaka kuja, mbona Mwalala anapenda TZ? Juu alikuwa anatoka TZ anaenda na nini kidogo mahali anarudi TZ. Walikuwa wamempenda Jangwani. So hiyo wakati nikaenda TZ. Kwenda TZ nikapata Boni, nikapata Sungu, nikapata Mwalala, Morris Sunguti, Mwalala, Wise, Owino. Pia nilimpata huko chini. So niko na nimekuja kwa some people wenye tumecheza nao national team. Hapa niko in safe hand. So nilienda kama season iko katikati. Yanga walikuwa wame lead hiyo ligi with many points. So mi nilikuja tail end of the season, hiyo second leg, funga funga mabao zangu kadhaa, nikachangia Boni maassist zake za bao za mwisho mwisho, na we ended up winning the league with the, nadhani ilikuwa 3 to 4 5 matches to go, tulikuwa tushachukua ligi.
To go. Mshachukua ligi. Ilikuwa one way ba.
Ilikuwa yani walikuwa wameset hiyo pace, ilikuwa game tukienda toa ndani toa ndani. So by the time tulikuwa kuja kucheza these five games ikakuwa hata sahii coach hakuwa na pressure. Tulikuwa na coach mmoja Msebe, alikuwa anaitwa Kodik. Alikuwa anasema nyi kujeni mtrain, then siku ya game mtaona mwenye anafaa ameiva tucheze. So the last five games, by then tukishinda ligi tulikuwa tujashindwa, but the last five game watu wakatoa pedal kwa gas, tukacheza game tano hizo kama friendly.
Mshachukua.
Tushachukua. So tukapoteza kwa hizo game tano, tukapoteza mbili. So after hapo ndo saa nikaenda off season, kurudi the new season ikakuwa Fode pia yuko around. Juu pia alikuwa ametoka Malaysia, juu mimi nilimwacha huko. Alikuwa ameenda Thailand. Akarudi akaniambia ni aje? Vipi TZ namna gani? Niambia huko ni kupoa. Unaweza kuja uende ujari.
Jaribu.
Yeah. So my initial nini ilikuwa tukuje twende naye Simba. Na nini? Yanga.
Yanga.
But ikakuja ikapatikana at that moment in time tukiresume from new season, ikapatikana we have 11 registered foreign players. Na mimi vile nilikuwa nimeenda Yanga nilikuwa nimesign one season ili nione vile kuna kaa ndio nijue kama the next season nda renew.
Tamu.
So by that time nilikuwa nimeserve 6 months.
So Fode kukuja, some Simba officials waka reach out. Juu walikuwa uje, there is a way vile ma officials wanajua kuhusiana na mchezaji contract imefika wapi. So wakaamua huu Mike Banana ka mtu mwenye anaweza anacheza mpira kimfumo yetu sana.
Hiyo ndio kazi yao.
Ikakuwa hebu tu reach out. Ku reach out nikamwambia ujue nini, I have a player na hapa hivi amekuja trials. Na Fode kumbe alikuwa amewahi sign Yanga na mimi sikuwa sijajua. So kulikuwa na hiyo delay. Walikuwa wanataka kumsign but kulikuwa na hiyo delay, tutatoa nani tulete Fode.
Cause numbers ziko wameexit.
Juu sasa tume exceed number. Na hiyo ulikuwa una sign 11 only kwa lineup, lazima ukuwe na wachezaji 5 ndo wanaweza anza.
Ndio wanaanza. Wengine 5 6 ni local players.
So in case unataka kutoa foreigner, unamsubstitute na foreigner mwenzake.
Foreign. Okay.
Umeona? So hiyo wakati niko mpaka Njoro alikuwa hapo.
Left.
Lefty, haya Moses Odhiambo tulikuwa naye. So Wakenya tulikuwa karibu 8. Maurice Sunguti, Mwalala, Boniface Ambani, mimi, Njoro,
Dube. Mose.
Dube, aongeza Tolman, Shikokoti.
Shikokoti, Joseph.
And then ongeze nani? Tulikuwa karibu mtu 8. Juu nakumbuka hata kuna wakati kuletea furukushani yenye walikuwa, unajua tukiishi huko tulikuwa tunaishi kwa hoteli. Kila mtu na room yake nini. But wakataka kutuchukulia nyumba moja tuishi kama inaitwaje?
Kama club house hivi.
Kama clubhouse. Ilileta shida sana.
Wachezaji hawataki.
Professional tuendaje kuishi kwa nyumba kaa hiyo?
Hamtaki.
Na uje pe tulikuwa nakaa ilikuwa mazingira mzuri kwa sababu kulikuwa na kila mtu na cottage yake, wana provide meal, una change gari yako unaweza park mahali.
Moja. Yake. Hiyo ndio mnataka. Na mna pesa.
Lakini ya kwenda kuishi kijumla.
Najua kwa nini hamtaki hiyo maneno.
Sasa hiyo ikuingiana. So during hiyo katika hali, so unajua new season watu bado wana negotiate maneno yao. Yanga wakakuja wakanipatia offer, kaambia I think hamjafika mahali pe mimi nataka, ili ni renew contract itabidi mu up your game. Sasa Simba naye wakasweep in, wakaniambia wewe umetaka rafiki yako akuje huku. Na huyu rafiki yako tumeona video zake. Tulienda session moja, walituiba usiku fulani tukaenda tukaonyesha mavideo. Naambia huyu mchezaji mwenye umetuletea ni mzuri sana. Na ili asettle in vizuri itabidi wewe ukuje naye Simba ndio irahisishe kusettle in.
Na yeye. Hey. Sacrifice wewe wewe.
Kaambia mimi na contract na wale majamaa, unajua ni maasidi wenyu. Sasa nimebakisha miezi 6 na walikuwa wamenipatia offer. So nikaquote yenye Yanga walikuwa wamenipea, nikaquote juu kidogo.
Kaongeza.
Wao wakasema hamna shida, sisi hata tuongeze kiasi fulani ya amount.
Ya, hey. Au singoji mimi bana.
Hapo Fode akaniambia bro, hii ni pesa hii watu wanataka kutupatia. Nikamwambia yeah, watu wako that serious. Fode akapigwa chebezi yangu, mimi nikapigwa yangu, kesho yake asubuhi runinga zote. Baraza kahamia Simba na kaleta kifaa. Unajua sasa bado jina ya Chesa bado haijanini.
Kaleta kifaa.
Kaleta kifaa, kaleta jembe.
Sasa wana misemo.
Yaani sasa zile gazeti 12 za Ebonia alikuwa ananunuaga, hata mimi nikanunua.
So,
Kila gazeti na headline yake. So tukamove naye Simba, na hapo Simba mashallah mambo ikaenda ikashika. Tukakuwa na timu nzuri, tukapata kina Okwi, kina Mgosi, kina, yani tulikuwa tu kina Kaseja, yani tulikuwa tu na timu tu mzuri. Na hiyo season vitu zikafunguka, tukapush team ikaenda unbeaten season mzima.
Imejielewa.
Lakini vitu ya niliona ndani ya huko,
Kabla tuambie hiyo. Ndakuuliza. Boniface Ambani.
Yes.
Unasema anunua magazeti 12.
Yani kama unajua TZ, kama in terms of culture ya ball imepenetrate mpaka kwa news outlets, hizi magazeti, ma media station, because they love their football. Hata sometimes you could go mahali kwenda kuona masehemu ya burudani, pengine mmetoka kucheza, mnataka kwenda kuona hizi za English Premier League, au ungepata ile mvuto yenye sisi Kenya ukienda club mnaenda kuona hizi game unapata watu wamejaa kuliko vile stadi.
Iko.
Wale utawapata kijiweni. Kijiweni kama eneo tu kao kula inaitwaje kitimoto nini hizo. Wana discuss Yanga na Simba, si vile
Simba.
Ona mpaka bungeni inapigwa.
Kenya hapo utapata mpaka bungeni, mpaka prime minister anasema kabisa mi ni Simba, unasikia? So hiyo atmosphere ilitubamba sana kwa sababu you could hata sometimes it was challenging in a good way na in a bad way, because sometimes you could unataka ku step out from your accommodation penye uko, unataka kwenda tu sehemu, upige tu raundi, uende tu maeneo ukwe tu mic, unajua.
Eh. Mm. Mm. Piga raundi kidogo, jifiche kidogo. Kweli.
But moment yenye unafika hapo ndo una realize kumbe I need to watch myself around the public because people know me. Ile design hauwezi fanya tu vitu kiolelaolela, hauwezi.
Najua wachezaji.
So ilikuwa inabidi sometimes we have to go guided.
Mm.
Na sometimes pia the fans wangekufanyia pleasant surprise. Pengine weekend umeenda umecheza poa, after hapo pengine umeenda kashopping kako kadogo hivi ka vitu zenye unahitaji, unaenda unapata huko penye ulienda, hiyo pesa yenye ulikuwa umeenda kufanyia shopping haujatumia, na at the same time au mashabiki wamekufanyia hiyo shopping na wamekutuza ile design, we shika hii buku 10, shika hii 20,000, 30,000, pesa huko ukunywe soda, angalau upate soda, tuseme tulikuwa na bingwa wetu leo tumemnunulia hata at least lunch.
Mm. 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 Mm.
So hiyo environment ilikuwa that conducive.
Mm.
Yeah.
Science, science, science. Baka unajua kuna wale wachezaji anakuambia bana, pale nilikuwa tu nikiingia kwa uwanja nasikia mguu imefura. Sijui nikifanya nini. Timu sijui wametupeleka. By the way, nataka tu useme kwa hizo timu mbili kwanza. Okay, Tanzania watu wanajua.
Yes.
But najua umechezea zote mbili. Na science najua pia umekuja live, umekuwa live na science.
Mimi when before nitoke, yani before nifike TZ, hizo vitu nilikuwa nasikia pengine mtu anafanya individually. For example, kuna club ya nilikuwa unapata huyu alikuwa na superstition fulani, yeye anafaa ingie mwisho kwa basi. Haya, pili ndo tumejiandaa, kila mtu ameingia kwa basi, mwingine anachukua maji anakunywa, hataongea mpaka afike kwa kiwanja, hiyo maji ya mezi.
Na mezi hiyo maji.
Sasa unashindwa hizo sasa ni vitu zenye nilikuwa nimeziona outside, lakini sasa haikuwa kiteam, hiyo ilikuwa ya individual.
Anapumua, Individual.
Yes. So baadaye sasa vile nifika TZ ikakuwa now you know hii ni timu kubwa, there is that competition, inafaa kila mtu afaitie namba, na at the same time there is a lot of at stake.
Mm.
Watu wenye wako kwa kikosi they get to get this amount, wenye waendi kwa team, kwa first hiyo final team ya kwenda kucheza, inabidi wangoje wakati tuta resume tizi, kutakuwa na some amount the first team wametengeneza watawapatia.
Mm. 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 Watapata. Mm. Watawapea. Mm.
So you could see kulikuwa na hiyo competitiveness, but others walikuwa naipeleka to the extreme, eh? Although mimi I was not raised kubelieve hizo vitu zinawaka, sikuwahi.
Mm. Mm.
So you could see mtu unampata asubuhi, as in wengine vitu yao mazoezi. Kuna clubhouse penye ukimaliza tizi unapatiana vitu zako zioshe na nini, lakini yake vile alitrainia Monday atakaa hivyo mpaka Friday, hiyo socks inanuka nini, hata kuanika kwa hiyo socks aanike, heri aweke chini ya kitanda, ati mtu asichukue socks yake aende afanyie nini sana.
Ina hiyo cha hivyo tu.
Sasa hiyo mi hizo zilikuwa side issue, sikuwa na mind sana, but sasa ikafika the easy game sasa, the big derby. For example, nilikuwa Jangwani.
Mm.
Jangwani hiyo game ya kwanza ndo nicheze saa derby. Unajua kwanza hiyo ina prelude before mcheze hiyo game, inapata mmetoka nje ya da, ndo sasa mkuje da.
Mm.
So hii wakati ya hiyo hype, 2 weeks to the game, unapata muna hama hama hoteli sana, ati wametupata sijui nini.
Mm. Mhm.
Sasa unashindwa nani amewapata. So you could see movement, yani leo mko Kempinski, kesho yake mko, yani after 2 days tena mmeambiwa pakini vitu tunasonga. So I remember there's a time tuli raise up issue, hata Boni alikuwa Alisema we can't tolerate this. Hii mambo ya wachezaji wanahitaji rest na wapate hiyo concentration ya game. So hii issue ya kuhamishwa hamisho haifanyi mtu una settle vizuri.
Mnachanganya wanasayansi.
So tukaambiana hii mpaka tu raise na coach na pia management. So at that time ikakuwa sisi tunaonekana kama vikwazo. Unajua wachezaji wa Kenya, hiyo vitu bana hatufanyi. Hii nyinyi kama mtazunguka zungukeni.
Zunguka.
So one surprise day ilikuwa tumetoka tizi, watu tumeenda kulala, tunaamkia hiyo game kesho yake. So masaa ya supper ikafika. Sijui masaa mmepatiwa, hii ndio masaa yenu ya kula.
Ya dina.
Sasa tumeamuka, tumechukuana, tunaenda supper. Kwenda supper tunajipata tuko mtu foreigners wangapi? 11. Wengine wako wapi? Kumbe watu wameenda kuvaa suti ya babu. Juu sasa si tumeonekana hatuingiani na hiyo story, tukaachwa pembeni.
Mcooperate.
Local wakaenda kuvaa suti ya babu. Walikuwa wanaita suti ya babu haswa. Sasa hiyo kitu iliwahi fanyika Clubhouse, nikaona
Suti ya babu ni
suti ya babu, unakuja unapata mashehe, wazee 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 tu fulani fulani, funny funny looking character, wanakuja na vitu yao hapo na mabesen, wameasha mishumaa nini, yani ubani. Then unaingia kwa bafu, umetoa nguo yako, umebaki tu na panti, then atu wanakuosha na hiyo maji. Sasa tio ndo kuvaa suti ya babu. Tulikuja na Boni, tukafika hapo chini, tukaambia hii upuzi hatufanyagi. Watu wakuoga wakavaa suti ya babu, na sisi tukarudi kwa room tukapumzika. So ikafika siku ya game sasa. Siku ya game wenye walivaa suti ya babu kweli wamevaa suti ya babu. Mtu akimbia ni kama amebeba gunia ya sukari kwa mgongo, asongi.
Asonge.
So funny thing ni hiyo game wenye walitushindia game ni sisi wenye hatukwenda kwa suti ya babu.
Mkwenda basi.
Boni alipiga bao, Mwalala akapiga bao na game tukashinda 2-1. So baadaye ndo wachezaji wakaanza kujiambia, na hii inakaa uganga ya Kenya ni hatari sana. Majamaa wanajiamini sana. Mbona?
So wanataka wabadilishe.
Sasa wakasema inafaa tuchunguze tujue Wakenya wanafanya nini.
Wanatumia
Na si ukitupata sisi tuko sherehe sherehe kama kawaida, mazoezi kama kawaida. Sasa hiyo sasa niliona upande ya huko.
Your life in the national team with the Harambee Stars.
Yes.
Najua umekuwa involved several times. Na moja yenye nakumbuka Uganda CECAFA runners up,
Kwanza hiyo ya CECAFA nakumbukaga nasema I'll share this with each and every aspiring national team player.
CECAFA.
Ndo wajue pe tumetoka.
Yes.
You need to know where we are coming from. Ndo pe tumefika sahii. The current president ame elevate hiyo bar. Because hapo kitambo wachezaji tulipitia. But tukirudi nyuma, I'll say among the coaches wenye naweza wapatia kongole kwa kuni identify early ilikuwa ni Ghost Mulee. He was the, I think after setup ya national team where ya under 18, where under 19, under 20, under 23, where nilikuwa nimedeal na watu kama kina Richard Shedu, kina Tomolaba, hao ndio walikuwa wameniitaita hizo ma tournament za under 19, under 20, 23. So when I was in, I remember I was in Nzoia. My first call up, Ghost aliniita and I came. Unajua saa hizo unacheza timu ya mashinani huko, ukuja tao kuna change of environment, but ali make comfortable for me, ndo nika integrate, nikajua okay, so I can be recognized nationwide kwa sababu nilikuwa nimecheza tu the small tournaments. So from there nimepitia a lot of coaches, the likes of Twahir, the likes of the French guy alikuwa anaitwa nani,
Na
Dinya ama alikuwa anaitwa nani,
nani, Henri Michel
kutoka the France.
the France coach mwenye alikuja hapa. I think mimi mwenye nime delete
Ni the late kweli?
mwenye alikuja hapa, mwenye mimi najua That time alikuwa Henry Michel.
Michel alikuja after.
After.
There was this young guy aliniita. Haya, kuna kina Amruche walituita several times.
Adele.
So hiyo during that period I had some good coaches behind, na wenye kuna wenye at that time kulikuwa na very strong national team, the likes of Dennis Oliech, kina John Baraza walikuwa on their peak, so we tulikuwa ni kama supporting cast.
Sure.
But I got my moments na nikapata during this regional tournament nikaweza kuwakilisha, and I remember we tulibisha mara kadhaa, because nakumbuka there is CECAFA in Uganda enye tulie with all the nitwaje, with all the happenings there zilikuwa behind the scene, tuliweza kwenda hadi finali. And I remember hata nyinyi mlikuwa kama, because that time there were two teams, kulikuwa na Harambee A na hii Harambee B yenye kulikuwa World Cup qualifier CHAN.
Kulikuwa na two teams. Kuna ya CECAFA na kuna ile, kuna yetu ilikuwa tunacheza CHAN qualifier. No, CHAN. I think ilikuwa CHAN qualifier.
Yes. So sisi ndo tulitumwa hiyo jeshi ya kwenda kucheza CECAFA.
Kwenda kucheza huku.
So it was according to the official, walikuwa tuma huko, walikuwa wametuma tuende to make an appearance. Whatever we do, they don't care.
Sure. They do, nakumbuka.
Yeah, so we went. Nakumbuka wakati hiyo tulikuwa na coach nani, Nandwa Mabom kama ma assistant, Sila the goalkeeper trainer. They were hao ndio walikuwa wamepatiwa ende to handle hiyo tournament, alafu whatever happened happens. So tukaenda na the group, the setup group yetu tulikuwa nao ilikuwa na vijana machachari kina the Weres, Dadi, na waja tu watu walikuwa wameenda na ile mentality hata hawa hawajatuhesabu kwa hii mix, so si tuende tujibambe.
Modo, kweli. Tuende tujibambe.
So at that time tukaenda tuka approach tournament na ikakuwa majamaa vile wanacheza. Tukaenda, tulifika, tukaona game mbili tatu, tukaona hizi team ni za kawaida tu sana, hii tukiamua tu tucheze tu mpira tunache.
Tutapiga. Yes.
So we group stage tukashinda our first two games na tukadraw ya mwisho, so tukafuzu kama team yenye iko juu ya table. And at that moment pia mi kila game ilipata na score. Hata nakumbuka the guy mwenye alichukua top scorer alikuwa anatoka Uganda. So ikakuwa we are progressing. So with the official back then kulikuwa Nyamwendo alikuwa chairman. Nyamwendo penye yuko, anisamehe sana juu siku hiyo nilimuonyesha vituko. Sasa tukaenda tumecheza group stage, no official, no allowance, tuko tu tumecheza quarters, wakasema ama wamebahatisha, wacha tuone hii quarters. Quarters, no official, no allowance. Semis, presda akakuwa ako huko nini Uganda, mambo tu yake ya kibiashara.
Kalekwa.
Akapop in, akasalimia mavijana, akasema vijana shikeni dola, so mtu ajitafutie sabuni. Kila mchezaji, wewe unajua ni official wa club, si official wa federation. So hiyo semis ikakuja maofficial moja mbili, tukaanza kuwaona chairman wa Nairobi
Mshaanza kuingia kwa bracket ya pesa.
wameona ama vijana wanaweza ingia kwa do juu kulikuwa na do mzuri, wakaonekana watatu wanne, tumekuja kuongeza moral nini nini nini. Semis tukashinda. Kushinda hivi, mi nakwambia sijui watu walitokea wapi. Official walikuja wakakuwa wengi kuliko wachezaji.
Kuja finali.
Tulikuwa 21 players na officials wa football.
Tuseme tu in total 25, 26 members.
But sasa official wa federation plus ma wanaitwaje, mahangons waliingia wakakuja tukakuwa karibu watu 48 out of nothing, tumeingia money bracket.
NEC member nini?
Sasa mi nakumbuka hiyo siku we had a very stormy meeting before the final. Tulikuwa nao previous, tuseme kama leo finali ni kesho, kwa nao ikavutana mpaka saa 6, watu hatujaelewana, hawatuambii something tangible. Si tumewambia mlikuwa mmetuweka kama watoto yatima, tumeprogress, tumewaletea hii kwa meza, nyinyi mnatuletea nini kwa meza? Oh, nyinyi tusiongelee hiyo maneno, we'll do it after the final, tuone matokeo na nini. So By the time tunaenda game kesho yake, hata nadhani hiyo ndio ili instigate hata watu tuka lose focus kwa game. By the time tunaenda kula lunch, do you know there was still a stalemate? Chairman amethreaten, amepromise, mpaka mwisho amebeg. Juu sasa vitu haziendi, watu wataki kwenda game.
Haziendi.
So finally ikakuwa Musonye, whatever is, namvulia kofia, akasikia hiyo issue, akakuja akasema, "You know what, wacha niongee na wachezaji, then tutabriefiana after game."
I intervene.
So Musonye akakuja akaongelesha team na ikakujia wachezaji, "You know what, pe tumefika, we might as well play." But we had a plan kwa mgongo, tunaenda kucheza, lakini whatever happens, mi kapi tutamhanda hiyo pesa asipatie majamaa, unaona?
Kwa ni deal.
So tukaenda tukacheza, Modo ndo alikuwa kapi. Tukaenda tukacheza Uganda, tukatangulia tu. I think Uganda walifunga tukakomboa, but as the game progressed ikakuwa some funny dodgy dodgy decision, Uganda wakapata bao ya pili, so they ended up being the winner. So this kulikuwa na spectacle kwa hiyo stadi siku hiyo, kwa sababu you could see those officials walikuwa wamekujia do, do and do only. So wakati yenye number 3 anapatia award and then sasa sisi tunakuja kupatiwa, watu wenye wanafaa tukue kwa dais pale tukivalishwa medal, official ndo wametangulia.
Wako. Oh, hey.
Hao wanataka tu washike bahasha. Sasa wakaambiwa, Msonya akamwambia, "Hapana, nyi rudini nyuma, wachezaji kwanza." So we had given nani anaitwa nani, Modo guideline: wewe utaenda and then nitakuwa nimekuback up, kutakuwa mtu amekuback up hapa, alafu mimi nimeback up huyo mtu. So once umepatiwa bahasha, sijue utapatiwa bahasha, sijue hiyo wakati, sijui kwa nini walikuwa wanapatiana pesa kwa dais hapo, hata ingekuwa ilikuwa risky.
Riski sana.
Unapatiwa bahasha, then una pass on kwa huyu mtu mwingine, then wewe unajifanya unachukua kikombe, then huyu mtu mwenye ako next wako ananipatia mimi, na mimi nitakuwa nimevaa track na isunda wapi?
Kwa track. Na hivyo ndio pesa inaenda.
Huku nyuma. Sasa maofisa sijui bado wako wanazubazuba, wajui plan ikuwa imehachiwa. So by the time yeye anakuja ku inspect Modo, "Modo, iko wapi hiyo bahasha?" Modo hana bahasha, "Nilipatiana hapa, sijui nani ako nayo." So ikakuwa watu wana pass around hiyo information, sijui nani amechukua, sijui nani amechukua.
Commotion hapo.
Hey, sasa uzuri siku hiyo minister alikuwa amekuja, nani, Ababu Namwamba. Tukaenda dressing kwa kuwa na kikao. Sasa kikao hata si kuongelea tume lose game.
Pesa.
Pesa nani ako nayo? Do you know tukirudi Kenya ndabani hii watu mtacheza ligi. Tulirushiwa macheche. Sasa ujue the cast hiyo yenye walikuwa wamekuja ku celebrate hii pesa wanashindwa.
Shida ni nini?
Kumeendaje? Mbona hizi, nadhani hiyo wakati ilikuwa ni number 2 alikuwa anapata $20,000 US dollar.
Number 3 nini? 30.
Number 1 30.
Number 1 30, yeah. Sorry.
So we had $2 zetu tu ziko tu na mimi nimenyamaza tu. Hawajui nani ako na hiyo pesa. Wameongea yao yote. Sasa baada ya kuongea ikakuwa minister bado si alikuwa anamalizana huko ndo akuja. Tukabwaga manyanga minister akiwa.
Kila kitu.
Tukasema, "Minister, this is what has been going on during hii period ya tumekaa hapa, tumeacha familia nini na nini. But at the end of the tournament hii ndo kitu ya tumepata na vitu yetu tujashughulikiwa." So minister hapo naye akavaa hiyo juga kama minister. Unajua tu Ababu Namwamba walikuwa dress down ile wajaiona.
Walai.
Na baada ya hapo hiyo pesa ikabidi nimepatia minister. Ambia, "This is the money, hakuna mtu amechukua hata nini moja. Ndio hii. You do as you please."
Mkajitolea no lawama,
So after hapo ikakuwa hii pesa nani, Ababu Namwamba akaenda akasema, "Hakuna vile mtapatiwa nyinyi.
arudishie.
Hii pesa inaenda kupigwa shoka. Nyi federation juu ya logistics na nini tunawapatia," aliwapatia sijui ni 10 ama aliwapatia ni 5.
Shauri.
Then hii ingine yote inaenda kwa wacheza.
Plus.
Na nataka the first thing tukirudi Kenya, hizo allowance zote za wachezaji nikuwe nimeandikiwa chini, niende niwalipe hiyo pesa kwa ofisi yangu ilikuwa hapo, inaitwaje hapo nini, Kencom hapo.
Zile.
Wakuje kwa ofisi, kila mchezaji apate share yake. Na that's how tulifaulu, tukatoka na kakitu huko.
Aenda.
La sivyo tulikuwa tumeoshwa.
Mlikuwa mmeumia. But wachezaji wengi unajua wamepitia
Tulikuwa tumeoshwa. Deni zetu tunadai huko.
Tukianza compile
Kila mtu, mi najua kila mtu anadai national team.
lakini sometimes iko zingine tu naacha tu, let bygone.
Unaangalia you played for the country, for the passion, of course. Tunaendelea kubelieve vitu za kuja kuchange.
Yes.
Tukimalizia Mike, uko saizi Thika Medical School.
Yes.
Kuna kitu unapitia. By the way, ukiangalia your objective and after school, hiyo maisha ikaje pia shule saizi, uchezi ball, of course uko involved na sports bado, network yako ni ya football.
Yes. Yeah. Yes.
How is life at school?
First, tukirudi nyuma hapo kidogo, I disappeared for a while, then thanks to KEFWA walikuja wakanipata down huko penye nilikuwa, and they have hold, wamenishika mkono mpaka penye niko hapa sahi, and I give massive, massive thank you kwa sababu it's not an opportunity to take lightly, kwa sababu I'm a senior player mwenye I should have done this thing way before, but it has come at an opportune time where in my life nime get to get the wholesome picture of what a person should be like in terms of kuenhance masomo, ku get to have some knowledgeable skills, and also ina relate na life experiences zenye you can be able to offer to come as a mentor to others in terms of showing them what you should do in terms of being in the pitch and outside the pitch. So currently I'm enjoying the school life na Thika Med has been a good place, a safe haven, I may say, and we are progressing well. Most probably I will be finishing my course this semester, then I'll go for attachment. Currently doing community social work yenye nani ina engulf all these things: first aid, communication, management, na how to able to reach out in an impactful way to the society. So I give my thanks kwa KEFWA, wamenishikilia mkono. Where we are, I think we're on a good track, na I'm looking forward the knowledge that nimepata huko na pia my football knowledge nikizi integrate, I can give back to the football ecosystem.
Congratulations.
Thank you.
Ukimaliza to that young upcoming player, unaweza mwambia nini?
Yeah. To the young upcoming, currently sijapata opportunity ya kwenda kuona game mingi, but then nimeona I can see kuna some missteps here and there, but we need to highlight them for them na kuwapatia wasia, kwa sababu we had gone through the same journey, we made our mistakes. So if you find somebody mwenye anakuambia kuhusu life problems na how you can epukana nazo, ni vizuri kusikiza. Currently I know the league is still growing kwa sababu there's a time we went for a blip, so not many teams are wanakimu wachezaji vile inafaa, but the few investment zenye unapata, it's very key and important if you can invest in improving yourself. Yeah, kwa sababu life after football, kuna life after football. So this short period yenye unakuwa kwa limelight, you need kama unaweza tumia hiyo moment ku get what you have to get and invest in making yourself better, itakuzuia after football kusuffer. Yeah, na itakupatia an easier transition to life itself and also after football.
After football.
Yes.
Tumekuwa na Mike Baraza. Stori zake ameanzia pale Nakuru, akatupeleka Punda Mbili, pale Bukembe, akatutoa pale akaturukisha Malaysia kidogo na akatuambia pale Tanzania masuti alikataa kuvaa, lakini mabao nazo alipiga.
Bukembe Masi.
Tunawashukuru sana supporters wetu. Kila siku tunasema piga like and follow our page na pia subscribe kwa Situma TV for full interviews.
Thank you.
Until then tunasema shukran sana.